Gorodo pindo pindo, gorodo pindo pindo, idi igwai, idi igwai, ori oguru agara, ori oguru agara, idi igwai.
Naam, karibu bwana.
Nashukuru.
Karibu.
Asante baba, asante baba, asante baba, asante kaka. Saizi
Emu dadi, slow down kwanza. Slow down.
kuna maneno kweli,
Sio ukae chini. Sio sit down, elewa. Slow down. Yani punguza hizo vurugu.
yani down tena.
Sio vurugu zako hizo. Rudi juu. Simama.
Yaani usitikisike.
Yeah.
Yaani usirukeruke, usirukeruke.
Yeah.
Nitulie sawa, kuna maneno
Tulia.
Hapo unatulia.
hiyo naelewa.
Ndio.
Yeah, tulia.
Karibu bwana. Kwa jina unaitwa nani umesema?
Kwa majina yangu taslimu najulikana kwa majina ya Perpetua Daniel Sabio, natokea maeneo ya Maskaroda, kutokea Masakta kuingia maeneo ya Geta kule ambapo naingia Giting, kushukia maeneo ya kuelekea kule Mara ambapo tunatokana Bagara kutokea Dongobeshi maeneo ya Babati karibu na Karatu ambapo nakutana na ndugu zangu wanapoishi hapo maeneo ya Galapo. Lakini kwa sasa hivi unaweza ukaniita kijana pekee ninaotokea katika familia ya kitajiri, lakini pamoja na hayo wazazi wangu wameniruhusu kuonesha vipaji mbalimbali ambavyo nilivyo navyo, kwa maana ya kwamba
Kwenye vipaji huko tutafika.
Bwana ni jina kwanza.
ndio
Nimekwambia Chief Judge hayupo kwenye mood. Kwa hiyo nakupa dakika moja tu nionyeshe kitu special ulicho nacho.
kiukweli niweze kusema kwamba hii ndio kipaji ambayo naweza nikawaambia ndio kipaji ya vipaji vyote nilivyobarikiwa navyo, kwa sababu baba yangu na mama yangu hata walipo ni saa tu namna hii walishuhudia hii kipaji nikiwa nimeonesha umaridadi namna gani naweza kujua hii kipaji. Na
Sawa, ni kipi hicho? Hicho kipaji unachokisemea ni kipi sasa?
hii kipaji ni kipaji ya pekee, na ndio kipaji ambayo nilikuwa nimebarikiwa nayo, ni kipaji ya kulenga,
Kulenga.
kipaji ya shabaha. Hiyo ndio kipaji ambayo nimebarikiwa nayo, na wazazi wangu wote wawili wanaifahamu kipaji yangu nzito niliyobarikiwa nayo, na yenyewe ni kipaji ya kulenga.
Huyu vipi? Huyu mtu amechanganyikiwa nini?
Ndio.
Wewe vipi wewe?
Wewe.
Na ndio wazazi wangu
Wewe wazazi wako na wazazi wako huko, toka.
Kwa sasa mbona mtaazima? Toka.
Toka.